Mwani. Oh, yani I'm asking if there is anyone. Na hamtaki kuongea. Eh? So you are just inside here and I'm busy asking kama kuna mtu ako huko ndani ya class na amenyamaza tu. Si ndio? Angie.
Get ready, get ready, get ready.
Happy birthday, Mr. Macharia.
Happy birthday, Mr. Macharia.
Happy birthday, Mr. Macharia.
Happy birthday, Mr. Macharia.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mr. Macharia. How old are you now?
63.
How old are you now? How old are you now?
63.
How old are you now?
Happy birthday, happy birthday, mwalimu.
Mumemaliza umama? Wasanii? Mumemaliza umama? Do you know how you are singing pathetically? Eh? Sauti za chura. Angie, wewe kazi yako ni kusimama hapa kuzima stima na kuwasha. Do you know unaweza choma bulb?
Hapana, ilikuwa surprise.
Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Unaona umefanya kazi ya maana sana, si ndio? Surprise ya nini? Na unaweza choma bulb, can you see that? Kaa huko chini. Look at you. Surprise my foot. Who told you to organize a birthday in this class?
Go and ask your grandfather.
Eh? Robert Onyango Nyakach.
Yes, mwalimu.
Wewe kazi yako ndio kuimbisha, si wewe unaimbisha, si ndio? Hiyo ni tone gani ulikuwa unaimba?
Mwalimu, mimi naimba bass.
Unaimba bass?
Eh.
Unaimbisha bass and you don't know the bass of a parallelogram.
Oh my God, bro.
Eh? Wacha ujinga, unasikia? Concentrate on the studies. Look at you. Who told you to organize a birthday in this class?
Your grandfather.
Chantel.
Yes, sir.
You are the class prefect of this class.
Yes, sir.
Si ndio?
Yes.
Who told you to organize a birthday during my lesson? Mbona hukuja kuniambia? Eh?
Teacher, we wanted to surprise you because it's a special day for you.
Special day.
The special day.
Yes.
Yes.
Can you shut up? Who told you it's a special day for me? I don't have a special day mwezi ikianza, mnasikia? Special day yangu inakuanga end month nikipokea mshahara. So hii upuzi yenye naona huku kwenye ameweka maballoons, can you remove all of these balloons? Mnasikia? I want this class to look like a class, not like a club. Toeni hizi balloons. Faster. Ebu, can you wait? Can you wait? Sit down. Kaeni chini kwanza. Eh? Mmeamua kuweka birthday party because you knew I'm coming to chase you for school fees. Si ndio?
No.
Si ndio?
No, that is not the reason.
That's the reason ndio maana nimeweka hii birthday.
That is not the reason, mwalimu.
Eh? You have never put a birthday for me. You are just trying to distract me ndio msiende nyumbani. You will still go home. Mnasikia? You are going home right now. Cha kwanza niite majina zenyu, mnajifanya hapa ni birthday party mnaniwekea, I mean birthday party. So if I call your name, utoke nje na hiyo birthday wako. Mustafa Kariandusi.
Ndio mwalimu.
Can you get out and go for school fees?
Teacher, mwanzo ungeacha at least tusherehekee birthday yako.
Mwalimu, at least.
Celebrate nini?
Your birthday.
Can you enda nyumbani ukasherehekea na wazazi wako? Unataka kusherehekea birthday yangu hapa unajalipa pesa za venue? Enda ukasherehekea nyumbani pale umelipa rent. Nasikia? Amuka, chukua hizo balloons, toka nazo nje. Chukua hizo balloons. Harakisha before niwake. Stop, stop. Toka haraka, stop wasting the time. Wachana na kiti, hauoni na kiti? Toka, toka nje. Are you going with the chair? Can you go for school fees? Look at you. When I call your name, take 1 minute, prepare yourself, go home. Chantel Kamau. Chantel, where are you going? Eh? Unaachia nani kitabu na raba juu ya locker? Can you put them in a safe place? Unataka zikipotea uanze complain ati zimeibiwa? Endea school fees. Robert Onyango.
Yes, mwalimu.
Eh? Ulilipa school fees? Ukabakisha kobole.
Yes, mwalimu.
Can you go home and come with that kobole?
Mwalimu, kama ni kobole haina shida, niko nayo hapa, hiyo nakupea tu saa hizi, haina shida. Shika ndo hii.
Upe nani kobole? Toka na hiyo kobole yako ndo ukalipe kwa bank and come with a receipt.
Mwalimu, sasa nini deposit kobole kwa bank surely?
Go and deposit. Unasikia, ukuje na receipt. Can you get out? Unanipatia kobole ni ngumu unanunua. Toka nje.
Watu wa rika yako walishamaliza shule. You're supposed to be in Gumaru. Kazi ni kuripita hapa na kusoma na pesa za CDF. Na ujaribu kurudi kama usikii uchungu utaona. Siwezi kupiga unanikaushia hapa. Jonte, can you follow your fellow parasite? Go for school fees. Jonte, hebu goja. Hii ni nini?
Mwalimu, ni keki.
Keki.
Eh.
Where are you going with it?
Chana nayo home juu hakuna birthday.
Hakuna birthday?
Ndio mwalimu.
Can you leave the cake here?
Mwalimu.
Hata kama hakuna birthday, leave the cake here. Keki haiendei school fees. Wacha na keki. The cake belongs to the school.
Lakini mwalimu, si umesema hutaki mambo ya birthday?
Sitaki mambo na birthday, lakini nataka mambo ya keki. So kama keki iko, wekelea hapa, endea school fees.
Mwalimu, mimi siwezi acha keki. Mwalimu, hii nimenunua na pesa yangu mwalimu.
Hata kama umenunua na pesa yako, ulinunua ukaletea mtu ako na birthday leo.
Eh.
So wekelea hapa.
God damn it.
Faster.
Aitisha.
Jonte! Wewe! Jonte! Wewe Jonte! Weka hiyo keki hapa wewe. Jonte! Walai kama umeanguka hiyo keki ikabondeka wewe, I'm going to bonda bonda you.
Teacher, ni kama umevunjika mguu, teacher, sikia uchungu.
Wacha mguu ivunjike lakini hiyo keki nisipate kama imevunjika. I will deal with you. Mbona unaanguka na keki? Kwa nini unaanguka na keki? Kwa nini unaangusha keki? Eh?
Teacher, nisaidie kwanza.
Siwezi kusaidia, wacha kwanza nijulie keki hali. You can repair, you cannot repair the cake.
What?
Eh? Nakwambia kama hii keki imebomoka ama imebondeka wewe, I will deal with you. Can you pray this cake is in a critical condition? Look at you.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Nyefu, nyefu wewe. Wewe nyamaza.
I want you to jump. Get ready, get ready.
Jonte, iko wapi keki?
Sijui, iko hapo ndani.
Wapi? Na hapa naona ameandika jina cake.
Mwalimu, hiyo ndio keki yako.
Ilikuwa ni kule karatasi.
Mwalimu, ilikuwa tu surprise tu, surprise.
Nyapunyash. Unanionyesha meno, si ndio? Jonte, mimi mnaniletea karatasi nikule, si ndio?
Yes, Mwalimu, nimeumia kwanza nitulie.
Unaniletea karatasi nikule.
Mwalimu, wewe nisaidie wewe.
Vunjika, vunjika, vunjika. Ngeli ni vikundi vya majina ya Kiswahili ambayo huundwa kwa kuunganisha.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Ngeli huundwa kwa kuunganisha.
Mwalimu, nomino.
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 Ndio, mwalimu.
Nomino. Aha.
Viwakilishi.
Viwakilishi.
Mwalimu, nina jawabu mimi.
Jotia Boronga.
Mwalimu, vielezi.
Ah, vielezi.
Ndio.
Mwalimu, niko na swali mwalimu.
Swalisha Jonte.
Mwalimu, kwa swali.
Swalisha.
Kiwakilishi ni nini?
Eh?
Kiwakilishi ni nini hicho?
Waniuliza swali?
Ah, mwalimu kashakumbuka.
Ah, umeniuliza swali.
Mwalimu, nimekumbuka.
Jonte, haujui maana ya kiwakilishi?
Mwalimu kashakumbuka. Mwalimu, nimekumbuka.
Kwa hivyo umekumbuka, si ndio?
Ndio mwalimu.
Na si nilifunza juzi?
Mwalimu, nimekumbuka.
Eh?
Ndio mwalimu.
Kwa hivyo Jonte, unajaribu kuuliza mwalimu swali ndio uone kama mwalimu ni mjinga.
Hapana mwalimu.
Si ndio?
Hapana mwalimu.
Unanipima.
Mwalimu kakumbuka.
Uangalie kama mimi ni mbuzi. Mbona unanibeba kama mbuzi?
Mwalimu, nishakumbuka.
Usijaribu kunitoa suruali mbele ya wanafunzi, unasikia?
Ndio mwalimu.
Ngeli. Ngeli. Nipatiwe aina tatu za ngeli.
Mwalimu.
Mwalimu.
Ngeli.
Ngeli ya awa.
Ngeli ya awa. Kidogo. Ukiwahi letewa hii swali ya kutaja ngeli, usahau. Usiwahi sahau hii ngeli ya awa. Na ukiona umesahau, ukumbuke tu Adamu na Hawa. Sawa sawa. Nipatie ngeli nyingine.
Mwalimu, Ngeli ya kivi.
Aha. Ngeli ya TV. TV.
Kivi.
Kivi. Ngeli ya kivi.
Ndio.
Mfano wote wenye uko katika ngeli ya kivi. Aha.
Kiatu.
Kiatu.
Mwalimu.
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 Kiatu. Jonte.
Kiti.
Kiti.
Ndio mwalimu.
Jonte, mbona unafikiria mbali hivyo? Mbona unafikiria mbali hivyo? Yaani uko na mfano wa ngeli ya kivi kwa kichwa yako na hauwezi sema.
Aya, mwalimu ni Kipara.
Hii kipara.
Kipara siko katika ngeli ya kivi?
Ndio, kipara.
Ama mjui hivyo? Kipara iko katika ngeli ya kivi. Joginda akinyoa kipara, alafu tuwaweke pamoja na Jonte, tutasema Vipara.
Vipara.
Kwa hivyo kipara iko katika ngeli ya Ngeli ya Ngeli ya
Kivi. Kivi.